Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, shukrani za kutosha sana zikufikia hapo kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kila inapokuwa inaitwa leo. Kama kawaida, kama hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hivi sasa na kwako litasemeka subscribed. Usiache pia kuruhusu alama, kubonyeza alama kengele ili kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia kwa wakati mwafaka. So mara baada ya kuwa Diamond Platnumz kwa hivi sasa anatamba kupitia ngoma aliyoshirikishwa na Jux inaitwa Enjoy, ambao kwa hivi sasa kwenye mtandao wa YouTube imetizamwa na watu zaidi ya milioni 1. Ebana, Diamond Platnumz amekuja kuthibitisha wazi kwamba hivi sasa kwenye game ya Bongo Flava amerudi na hataki utani tena. Hapa katikati ilitokea mara baada ya kuwa ametoa ngoma akiwa ameshirikishwa na Jux, yakatokea maneno ya upande wa Team Kiba huku akiwa anasema kwamba Diamond bana kakopi wimbo kutoka kwa Nigeria, of course kakopi verse ile ya kwake kutoka kwa Nigeria, ameshindwa kuwa bunifu na nini, maneno akawa ni mengi sana. Hiyo hapo ikiwa ni sehemu ya kulinganisha kati ya wimbo ambao umeshirikishwa na Jux na wimbo ambao ameimba na wimbo ambao Alikiba ameimba na Marioo, upi ni mkali zaidi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Diamond Platnumz mwenyewe amekuja kuthibitisha wazi kwamba yeye anajua kwamba Tanzania ndo top artist na amekuwa akichonga njia kwa wengine. Kwa hiyo wanapokuwa wanazungumza sana, yeye kwake anakuwa hajali sana. Anachojali zaidi ni kuhakikisha kwamba anafanya kazi kwa bidii na kuweza kuwapa mashabiki wake burudani. Kwa hivi sasa tayari ameshathibitisha wazi kwamba kuna collab inakuja na wasanii wa Kimarekani ambao hajataka kuwaweka hadharani, lakini anasema kwamba ni wasanii wakubwa, ni wasanii wenye uwezo duniani na wanafuatiliwa sana. Kwa hiyo mashabiki wake tu wajipange anytime kuhakikisha kwamba au kufurahia ngoma ambayo anakuja kuitoa. Na nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz hapa katikati design kama alikuwa ametulia sana, kwa sababu alikuwa ana deal sana na Wasafi Media kuhakikisha kule na kwenye kunakuwa kunakaa sawa, au sio bana? Lakini soon tu akawa amemaliza na akawa amerudi kwenye muziki, na anasema hivi sasa amerudi moja kwa moja kwa huu mwaka, na amewaahidi watu kwamba atakaa on trending number 1 kwenye platform zote za kidijitali kuanzia YouTube, Spotify, Audiomack kwa muda mrefu sana. Kwa wasanii wajipange kupokea competition ya kibabe zaidi. Na nikwambie tu pia kwamba Diamond Platnumz siku za hivi karibuni alionekana studio akiwa na Koffi Olomidé, mwamba mkongwe kutoka DR Congo pale, na hapo maswali pia akawa ameibuka kwamba inawezekana pia Diamond Platnumz akawa na collab na Koffi Olomidé, ila tu anajaribu kuweka mambo chini ya carpet na baadaye aje kuwafanyia mashabiki wake surprise, kwa sababu ni mara chache pia Diamond Platnumz kuweza kutaja orodha ya wasanii anaenda kufanya nao ngoma kabla hajatoa wimbo. Inawezekana pia kwa ajili ya kulinda masuala mazima ya kimasoko. Anakuwa anajua kwamba unaweza kumtaja msanii kwamba nipo kwenye mchakato fulani wa kuweza kufanya naye ngoma, alafu msanii mwingine akaenda akaharibu, au sio bwana? Kwa sababu kwenye muziki masuala ya beef ni vitu vya kawaida sana, unaona. Kwa hiyo hamna haja ya kufanya branding kama ilivyokuwa labda ile Fid Q na Chino Wanaman kwenye mapiano yao ile kwanza, kwamba unaanza kufanya promotion kwanza alafu baadaye unakuja kutoa kitu. So Diamond Platnumz anasubiria kwanza afanye kitu, after then ndo anakuja kuwa surprise watu. Yote kwa yote, endelea kuifuatilia Umela Media, hapa ndipo utaweza kuzipata ripoti zote kali za kiburudani hata michezo. Kama hujabonyeza neno subscribe, basi fanya kubonyeza hivi sasa, kwako litasomeka subscribe na mambo yatakwenda superb. Shukran sana.